Yaani huu mwaka mpaka uishe, trust me, tutashuhudia vitu vingi sana. Yaani inafikia stage mpaka mtu unakuwa unaumiza kichwa au unaumia kichwa kwa vitu ambavyo hata havikuhusu, kwa sababu hivi vimbwanga mbwanga vinavyotokea kila siku, mtu mpaka unawaza mpaka unaumia, yani akili yako kwamba how comes, unajua hii inakuwaje kwaje mpaka yanatokea mambo haya. Anyway, unakumbuka kabisa kwamba tarehe 30 ya mwezi wa 5 ilikuwa ni kama weekend iliyopita, kama sikosei, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Picha nyingi sana zilikuwa zina trend kwa mitandao ya kijamii zikionyesha Wolper, Jacqueline Wolper akivishwa pete na jamaa fulani anayefahamika kwa jina la Chidi Designer ama Suti Bega. Anyway, taarifa zilisambaa sana, kila mmoja akazungumzia lake, lakini wengi sana wakaja juu na kusema mbona huyu Suti Bega ana mke, mbona ana mtoto, mbona, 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 zikawa nyingi na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, taarifa iliyotufikia ni kwamba, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utapata kujua kwamba kitu ambacho kina trend sasa hivi ni kuhusiana na interview aliyofanya ama mazungumzo aliyoyafanya na waandishi wa habari huyu mchumba wake, tuseme aliyekuwa mchumba wake, kwa sababu hivi ninavyoongea rasmi kabisa jamaa ametangaza kwamba hayuko kwenye mahusiano na Wolper. Just imagine, kutoka tarehe 30 mpaka interview alikuja kuifanya usiku wa jana kwenye birthday ya producer fulani hivi, alialikwa na yeye akazungumza hayo mambo, na maana ilikuwa ni siku ya 6. Hivi leo ndo angekuwa amefunga wiki tangu achumbiane ama kuveshana pete. Unaona? Sasa hilo nanilia bana, hilo daraja limeshakatika sasa hivi. Yaani ni bonge moja la ajali. Bana. Mtu anashindwa hata kuelewa. Yaani mpaka unajiuliza, mpaka unapata kigugumizi kwamba ni jinsi gani na yani naongea na vitu vingine kama hivyo. Unajua ni jambo ambalo kusema kweli sawa, kuna wengine walisema kwamba tuone sasa kama mtafika popote, unajua. Lakini wengine wakawa wanasimamia pale pale kwenye kiki, kwa sababu ukilinganisha kwamba Wolper yeye hii si mara yake ya kwanza kuvishwa pete, tayari kashavishwa na wanaume wanne tofauti tofauti, huyu Suti Bega alikuwa watano. Lakini watu ikawaaminisha zaidi, unajua, kutokana na kwamba mwanaume aliongea maneno mengi sana pale ya kugonga mioyo ya watu, ya kufurahisha watu, watu wakasema huenda ikawa kweli bana, Suti Bega ndo kitulizo cha nani sasa hivi, cha Wolper, na yeye amekubali kuvalia nini, kuvalishwa pete, labda inaweza ikawa kweli, ila ngoja tusubiri. Unaona, hata Wolper naye akatuma pale ujumbe wake mrefu kabisa, design fulani hivi kama anamshukuru Mungu kwa kumletea hiyo almasi ama kwa kumletea mtu kama huyo kwenye maisha yake. Aliandika maneno mengi sana kwenye Instagram page yake. Ngoja nikukumbushe kitu ambacho amekiandika. Alikiandika Wolper siku moja baada ya kuvalishwa pete. Akasema anamshukuru Mungu kwa kila kitu na yeye ndo muweza wa yote. Mungu alipanga, ndo anajua kila kitu kuhusu hili na atasimamia haya na kila kitu kitaenda kwa mipango yake. Nachoma mambo yangu yote ya zamani na naanza mwanzo mpya na Mungu akanitengeneze kuwa mke alivyopanga yeye na akakutengeneze na akatutengenezee mimi na mchumba wangu tukawe anavyopenda yeye na sio mimi wala watu. Mungu awabariki wazazi wetu pia na wa mume wangu mtarajiwa na walezi wote, tunawashukuru kwa malezi na upendo wenu. Unajua ameandika maneno mengi, ngoja tu nifupishe. Aliandika kitu kama hiki kwamba alimshirikisha hadi Mungu hapa, kwamba alisema anamshukuru Mungu, na miongoni mwa zile amri 10 tunaambiwa tusilitaje bure jina la Bwana Mungu wetu. Sasa Wolper alifanya kitu hiki, alafu mwisho wa siku leo kimekuja kunanilia kutokea kitu kama hiki kwamba jamaa amesema kabisa kwamba hayuko kwenye mahusiano na Wolper, na sababu alizozitoa pale katetea kwamba Wolper ni mtu ambaye yuko busy, akatai sawa ni mtafutaji naye anapenda watafutaji, lakini nafikia kipindi unamhitaji mwenzio, unajua unamhitaji mwenzio, kuna muda umetokea wote, lakini yeye anajali zaidi mambo yake ya utafutaji kuliko mimi mpenzi wake. Akatoa sababu kama hizo. Lakini kwa upande mwingine huku wengine wanasema ni kiki. Of course hata mimi kusema ukweli naweza nikasema ni kweli, naweza ikawa ni kiki, I don't know. Lakini kwa upande wangu mimi huyu Suti Bega ama Chidi Design nimepata kumfollow ama kumfahamu zaidi siku ile ambayo stori zake zilikuwa zina trend sana kuhusiana na Wolper, unajua. Lakini kabla ya hapo ilikuwa hata si mtu ambaye namfuatilia. Na hili watu kusema kiki, unajua vile mtu ukitaka ufahamike kwa urahisi zaidi, basi tembea nyuma ya nanilia ya mgongo wa mtu, unajua, hasa yule maarufu, basi hapo utapata kufahamika zaidi. Na ndio kitu ambacho kinasemekana amekifanya huyu, kwamba alitaka afahamike zaidi, alitaka apate kiki, unajua.
Alitaka apate kuzungumzwa sana. Unajua vile unavyozungumzia na vile anavyojiita suti na nilia Suti Bega, Chidi Designer, unaona kabisa kwamba kazi zake ziko hivi, hakika watu watazidi kumfuatilia na atapata wateja wengi pia. Kwa akatumia mgongo wa Wolper kama jili fulani hivyo lilicheza, hatimaye Wolper akapewa milioni zake 2 kama inavyosemekana huko. Mimi nimesikia sikia tu kwamba huu mchezo ambao ni mchezo ambao ulichezeka, ina maana Suti Bega huyu alimwomba Wolper wafanye huu mchezo ili mradi tu jina la jamaa likue kwa namna moja ama nyingine, alafu Wolper akapewa milioni zake 2. Sasa Wolper jamani, hivi milioni 2 na thamani gani na utu wako? Kwa sababu hapa unavyofanya hivi, hebu tufikirie mara mbili mbili kwamba umefanya hivi ukikompare na stori zako za nyuma kuhusiana na kuvishwa pete. Unajua wewe mwenyewe unaharibu brand yako, lakini vile vile unapoteza imani kwa watu ambao tunakutazama au tunakufuatilia, kwa sababu hiki sio kitu kizuri. Unajua bora hata ufanye kiki na mtu kuhusiana na issue nyingine kabisa, lakini sio hizo kuvalishana pete alafu ndani ya siku mbili tatu, na maana watu tumekupa hongera zetu za bure, watu tumemomba Mwenyezi Mungu awasimamie kwa sala zetu, ina maana zilikuwa ni za bure. Of course kuna vitu ambavyo kusema kweli si sawa kuvifanya. Sawa, we ni star, unaweza ukafanya kizingaombo lolote, unaweza ukafanya kitu chochote kama we ni actress ama actor, lakini sio kwa mambo kama haya. Of course Wolper amewatibua wengi sana na wengi sana wametoa mapovu yao kwenye mitandao ya kijamii kwamba we Wolper, wewe Wolper, Wolper wewe. Hivi unajua kama hizo nao inaweza zikakusababishia maisha yako yote usivalishwe pete daima na daima, kwa sababu unavalishwa pete na vile na hakuna sasa mpaka sasa hivi imeaminisha watu kwamba hata zile pete nyingine zilizopita zilikuwa ni za keki, kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa na date nao wengi walikuwa hawafahamiki vizuri, lakini kupitia yeye wanakuwa wanafahamika, wale watu wanazidi kufuatiliwa, unajua. Na isitoshe kitu ambacho kiliwapa wengi wengi wasiwasi na kusema hapa sidhani kama itakuwa ni jambo la heri ama kutakuwa na mchezo ambao uchezeki hapa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Wolper ni mtu ambaye ni hawezaki kuficha mambo yake. Hata akiwa kwenye mahusiano mara nyingi huwa anayazungumzia sana, unaona. Lakini kwa hili tumepata kuona kama ni surprise fulani viliofanyika kwamba huyu alimfuata pale dukani akamvalisha pete, na nyuma hapo awali hatukuwahi kusikia stories zozote kuhusiana na mahusiano yao kati ya Wolper na huyu Suti Bega, unajua, ama Chidi Designer. Ndio watu wakashangaa kwamba mbona hawa watu hatujawahi kusikia hata tetesi za mahusiano, leo hii inakuwaje wanavishwa pete? Anyway, kama ndio hivyo, ngoja tusikilizie itakuwaje. Na pale Wolper alipokuja kushukuru na maneno yake hayo na kusema anachoma mambo yake yote ya zamani, watu wakasema hii issue inaweza ikawa ni kweli. Ajeshi hapo Suti Bega naye akaposti vitu vyake kule akamsifia sana mwanamke wake. Akasema hii issue inaweza ikawa ni kweli. Unajua watu wengi wakatoa pongezi, lakini Faidha Ali alisema kitu kimoja hivi, akasema kwamba mimi sikupongezi mpaka siku nitakapoona zile kamati za harusi na vitu vingine kama hivyo. Ama ni kwamba yani sasa hivi haamini, ila atakuja kuamini siku ya ndoa ama siku ya harusi. Lakini kuna kitu mwenyewe amekisema na nilia Suti Bega alivyoulizwa kwamba hivi jamani, umevalisha pete juzi kati tu, alafu leo hii unasema umeachana naye, hivi inakuwaje? Alafu Suti Bega akasema ni jambo la kawaida tu, mbona watu wametoka kuoana jana tu alafu leo wanakuja wameachana na tayari wamefunga ndoa, yani usiku wa jana, alafu asubuhi unakuta kila mtu tayari kashavua pete mwenzake. Kwa kwake yeye ni jambo la kawaida sana. Na the way alivyokuwa anajibu, unaona kabisa ni mtu ambaye kuna kitu ambacho anakihide. Hakutaka kusema kwamba ile ni kike ulikuwa uongo, hapana. Ameamua tu kuziundaunda sababu sababu, ili mradi tu watu tuelewe kwamba kuna visababu vilivyofanya waachane. Lakini kiakili ya kibinadamu ukifikiria mara mbili mbili mara tatu tatu huwezi ukapata jibu kwamba kuna kosa ambalo limewachanisha. Unaweza kuona kabisa kwamba hapa kuna mchezo ambao ulichezeka. Na hii ni kwamba huu mchezo hadi tuseme walichezea hadi akili zetu sisi. Jamani, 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 haya mambo haya. Kwa hiyo kuwa uyaone na sio uyaone magorofa, bali uone vitu kama hivi ambavyo vinafanywa na baadhi ya watu bila kutafakari vizuri kwamba italeta impact gani katika maisha yao kwa ujumla na vitu vingine kama hivi. Sasa sielewi kama Suti Bega kama inavyosemekana huko na waja ambao walikuwa wanamfahamu zaidi. Unakumbuka kipindi kile stories zinavuma hizi, wengi sana walisema kwamba huyo tunamfahamu, huyo ni mkaka ambaye ana tabia chafu, anapenda sana wanawake sijui nini, na tayari ana mke na mtoto. Unajua kumbe ni kweli, labda huenda kuna watu walikuwa wanamfahamu vizuri sana tu na ni kweli ana mke na mtoto. Sema tu pale alikuwa hafati upenzi na alikuwa anafuata nini? Alikuwa anafuata ile kutafuta jina na vitu vingine kama hivyo. Hatukatai, huenda akawa na ushikaji mkubwa sana kwa sababu wote ni madesigner, Wote ni madesigner, I can say. Wote ni watu ambao wanadili na issue za nguo, wote ni wajasiriamali lakini ni wafanyabiashara wakubwa. Unaona, kwa hiyo yani yeye mwenyewe amesema kwenye maneno yake, amesisitiza kwamba yani ile, na akasema kabisa kwamba thamani ya pete haina thamani sana kama urafiki wao. Kwa hiyo urafiki wao ni wa thamani zaidi kuliko ile pete. Kwa hiyo kwake si kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo hapo utapata kufahamu mwenyewe kwamba ile ni kweli ilikuwa ni bonge la kiki na kutujambisha jambisha tu sisi watu wazima, kumbe hamna lolote. Da, inaboa sana. Anyway, kwako mtazamo wako uko vipi? Nakupa uhuru kutoa comment yako, lakini kingine ambacho sitaki kusahau kukuambia ni kwamba hata kama ukienda kwenye zile nanilia peji zao kule, utakuta zile picha zote za mapetepete hazipo, kwa sababu kila mmoja aliposti kwenye peji yake. Wolper aliposti, lakini na Chidi Designer aliposti, lakini sasa hivi hakuna picha wala vikripu vya video wala vitu vingine kuhusiana na mwenzake. Yani hakuna kitu, wote wamevifuta. Ina maana hiyo inatuthibitishia kwamba ni kweli hamuna kitu chochote kinachoendelea. Hakuna cha uchumba, hakuna cha girlfriend na boyfriend wala kitu chochote ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili. Meidona itakuwaje? Ila kusema kweli si kitu kizuri na haileti picha nzuri na kuharibia hata hiyo brand yako, inakupotezea imani. Vile vile hata watu wanaokutazama wanakushusha, yani wanakushusha, unajua. Sijui mtazamo wako ni nini, lakini uta drop comment yako hapo kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia.